Ya Diva the Boss Lady, mdada mtangazaji wa Clouds FM Media, achafukwa baada ya msanii Alikiba kuzusha mitandaoni kwamba Diva alimtongoza Official Alikiba, na kama tunavyojua Official Alikiba amekumbwa na tatizo, wasanii wake wawili Cheed na Killy wameondoka pale King Music Record, na hilo linalosemekana kwamba Diva ndo kawavuta na anataka wasaini kwenye lebo yake. Diva the Boss ameandika haya kumchamba Official Alikiba. Ameandika, "Official Alikiba, sisi umetuma watu, we umefanya everything behind so many since I walked away, try to clean up your image. I have video, not just a message tena za chumbani kwako Tabata. Just because wewe ni mwanaume unafanya muziki, you have no right to do what you do cause." Yani mwanadada Diva the Boss anamuumbua Official Alikiba, anasema yani sura yako kwa Watanzania umeiweka mbali na unaficha mambo yako mengi, lakini wewe ni mchafu. Ndafichua video zako zote za chumbani ambapo tulikuwa wote Tabata. Mambo ni mazito. Ya mwanadada Diva the Boss amekazia kwa kusema mi mambo ya kuchafuana staki, na ndaposti video zako zote za utupu kwa sababu umenikosea heshima, na posti video zako zote pale Tabata. Na ameongea mengi mwanadada Diva the Boss kwa kusema Alikiba, yani wewe ni msanii ambaye nilikuwa nakuzania ukiwa kwa watu unafanya mambo mema, lakini kumbe wewe ni msanii ambaye kwa chini sana unafanya mambo ya kihuni. Ya na msanii Official Alikiba, ikumbukwe jana aliongea kwamba Official Kills wanaonekana atakuwa amechukuliwa na mwanadada Diva the Boss, na kitu ambacho kinachanganya sana Watanzania, kwa nini Kills watoke pale, watoke King Music? Lakini Official Alikiba kama tunavyojua yeye anajibu, lakini mwanadada Diva amesema atatupa majibu yote, video na picha zote za Alikiba ambazo wamefanya uhuni na mambo ya ambayo yalikuwa ni nyuma ya kamera, behind the camera. Kuchafuana ataki na kupromoti nyimbo yako, anamwambia Alikiba promoti nyimbo yake kimya kimya, ila akitaka kuchafuana atachafuana, na tunamjua mwanadada Diva the Boss alivyo na kelele nyingi na anasumbuaga sana akiamua. Nikwambie usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section. Tukuwa umetisha liba ile kinoma noma.